Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu wenye tuko safari moja, na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo, naomba tuchangie maneno tunayokuta ndani ya Biblia. Maneno ya leo yanahusu ya kwamba watu hawakubali ukweli, watu hawapendi kusikia ukweli. Na tunajua ya kwamba ukweli unatoka kwa Mungu aliye juu mbinguni na uongo unatoka kwa muovu Ibilisi. Watu wengi hawapendi ukweli, wanatumia Biblia vile vile, wanasoma Biblia, wanajua maandiko, lakini hawapendi kusikia ukweli. Ukiona wewe uko kwenye kundi ya watu hawapendi kusikia ukweli, ujue wewe ni mwana wa shetani, wewe ni mwana wa Ibilisi. Kwa sababu Ibilisi, ndani ya Ibilisi hakuna ukweli, ni uongo mtupu. Na dunia tunayoishi imejaa na watu wa uongo. Watu hawapendi kusikiliza ukweli. Ukimwambia mtu ukweli atakuona wewe adui yake, lakini ukifanya mabaya au unamwona mtu anafanya mabaya unamtetea, huo atakuwa rafiki yako na utakuta anakusikiliza. Sasa kwa siku ya leo wachungaji wengi hawakubali ukweli, na wachungaji wengi wanashiriki pamoja na shetani na wanakula sahani moja na shetani. Nikisema hivyo, sio shetani ule wa mapembe anayekuja, ni yule anayefanya mabaya, yule anayefanya kutumia nguvu za ibilisi, yule anayoamini shetani, huyo ndo shetani. Sasa tutachangia kwa sababu kwa siku ya leo tutachangia maandiko, kwa sababu watu wengi usipoleta maandiko wanasema wewe ni muongo, lakini wanasahau ya kwamba hata waongo wanatumia maandiko yaliyoandikwa ndani ya Biblia. Ukiangalia watumishi wengi wanasema ni watumishi, wanatumia maandiko, wanatumia Biblia kwa kupotosha watu wengine, kwa kuwadanganya, wakati wao ni maagenti wa shetani. Tutasoma Yohana sura ya 8 mstari wa 43 hadi 45. Mstari wa 43 nasema hivi: mbona hamyafahamu hayo niyasemayo? Ni kwa sababu ninyi hamwezi kulisikia neno langu. Watu wengi hawapendi kusikiliza neno la Mungu la ukweli. Mstari wa 44 unasema ya kwamba ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo ukweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Sasa watu wengi wanasema uongo sana. Toa utabarikiwa, leta gari, leta nyumba, Mungu atakulipa kesho, Mungu amefanya hivi, Mungu amenituma hivi. Waongo, kwa sababu wanamtumikia shetani. Ukweli ndani ya shetani haumo. Ukweli unatoka kwa Mungu aliye juu mbinguni. Ndio maana dunia tunayoishi unakuta watu wengi hawapendi ukweli. Ukishuka chini tena mstari wa 45 unasema hivi: nami kwa sababu nasema iliyo kweli hamnisaidiki. Watu wengi hawapendi ukweli. Watu wengi hawapendi ukweli, lakini wanasema wanamjua Mungu. Mungu wetu atuhurumie. Na tukitoka hapo tutachangia tena maandiko tunayokuta Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 19 hadi 22. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 19 unasema hivi: basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu? Tunajua kwamba Mungu alisema msiamini, msiabudu sanamu, lakini hadi leo watu wengi unakuta masanamu wameweka ndani ya manyumba yao. Unakuta wengine wanatembea na mikufu, migufu wamevaa, wanavaa eti ile picha ya Yesu. Hizo zote ni sanamu, zishindwe katika jina la Yesu. Sasa mstari wa 22 wa 20 unasema hivi: sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Watu wengi unakuta wanasaidiana shetani. Nikisema watu wengi wanasaidiana, nitaongelea wachawi. Wachawi wanasaidiana, walevi wanasaidiana, wakutumia mabangi, madawa ya kulevya wanasaidiana, lakini unasema, unasikia eti wanamjua Mungu. Ndugu zangu, tufanye yale mema. Hadi makanisani unakuta wanakuuliza umetoa shilingi ngapi? Hawaulizi pesa imetoka wapi. Kuna wengine wamepata hela kwa uzinifu, kuna wengine wamepata hela kwa kuua watu, kuna wengine wamepata hela kwa wizi, na kuna wengine wamepata hela kwa sababu wao wametoa kafara watoto wao wa baba zao ili wapate hizo hela. Lakini kwa sababu wachungaji wengi ni washirikina, wachungaji wengi wanatumia nguvu za ibilisi, wao hawajali, wao wanajali pesa. Mstari wa 21 unasema hivi, hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Wengi wanashirikiana kwa meza ya Bwana wakati ni mashetani. Tukishuka chini tena, mstari wa 22 unasema hivi, au twamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi ya yeye? Kuna watu wengi wanajiweka kama wana nguvu kumshinda Mungu aliye juu mbinguni. Wanajiweka kama ya kwamba wao ndio wameumba Mungu, wakati Mungu ndio ametuumba sisi. Mungu wetu atuhurumie. Kwa kumalizia, tutasoma Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18 hadi 20. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mstari wa 18 unasema hivi, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Watu wengi wanasema amezaliwa na Bwana. Hao wengi wanaosema hivyo wanasema tu kwa kuigiza. Leo utamkuta ako na Shabani, kesho ako na Tito, kesho kutwa na Juma, kesho kutwa na Yohana. Unakuta anafanya uzinifu, lakini anasema amezaliwa upya. Yaani kwao hawaoni kama ni dhambi, kwa sababu wanafanya yale kumpendeza shetani. Lakini aliyezaliwa kweli kweli na Mungu aliye juu mbinguni, kujilinda kutenda dhambi. Watu wengi usishangae wanaenda kanisani wanahubiri, lakini unakuta wanatenda dhambi. Halafu wanakuja wanasema hakuna aliyeokoka. Ndiyo, jaribu ufanye yale yanayompendeza Mungu aliye juu mbinguni. Dhambi unaijua. Tukishuka mstari wa 19 unasema ya kwamba twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Dunia tuliyomo, shetani anataka kujifanya Mungu wa dunia. Ndio maana yanayofanyika ni mengi ya Sodoma na Gomora, kipindi cha Nuhu, yote yanafanyika kwa sababu shetani anataka kujifanya Mungu wa dunia. Tukishuka mstari wa 20 unasema hivi, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa ukweli. Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa ukweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa ukweli na uzima wa milele. Watu wengi hawapendi ukweli. Watu wengi hawapendi ukweli. Ukimwambia ukweli mtu atakuona adui yake. Kwa mfano, niko nasema ukweli, watu wengi wananichukia, watu wengi wananidharau, watu wengi wananitukana. Watasema yule ni rafiki yako, ukimtetea unaona ni mchawi, mnachangia uchawi. Unaona ni mwizi, mnachangia kuiba. Unaona ule ni mzinifu, mnachangia uzinifu. Anataka kumtetee. Umemwona mke wa mtu amemchiti mumewe, mtetee. Umeona mume wa mtu amemchiti tena, unamtetea. Umeona mke wako, mume wako na watu wengine unawatetea. Yaani watetee kwa maovu, ndio wanakuita wewe ni rafiki yake. Lakini ukimwambia ukweli, urafiki unaisha na udugu unaisha. Sasa Maneno haya nimeyaleta ili tuyachangie, kwa sababu watu wengi wanachangia na shetani, wanakula sahani moja na mashetani, kwa sababu wachawi wanafuga mizimu na mapepo. Unakuta wazinifu wanajua ni dhambi, wanaenda kufanya mambo kama hayo, lakini wanajificha ndani ya makanisa. Unakuta wamekaa meza moja ya mashetani, halafu wanakaa meza moja eti ni ya Mungu. Mungu wetu atuhurumie. Sasa kwa siku ya leo uangalie wewe unachangia na mashetani au unachangia meza moja na mashetani, au unachangia meza moja na Mungu? Au wewe unapenda ukweli au wewe unapenda uongo? Sasa kama wewe unapenda uongo, ujue wewe ni mwana wa shetani. Kama wewe unapenda ukweli, wewe ni mwana wa Mungu. Haya ndio nilikuwa nayo kwa siku ya leo. Kwa mtu yoyote amenisikiliza na kuyafanyia kazi, Mungu wetu aliye juu mbinguni ambariki. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.